Na unakuta walikuwa wanajisikia vizuri, waliona fahari kupigwa kwa ajili ya Kristo, wanatandikwa viboko, wanadhalilishwa, wanavuliwa nguo, na bado unakuta wanakuambia wewe bado ni Mungu. Wanakuambia Mungu bado yupo na Mungu unaishi. Leo hii inaonekana kama Mbarikiwa kuwekwa gerezani ni kitu cha aibu sana. Huo ni wokovu. Ni kwa sababu wokovu wa kizazi cha mwaka 2000 ni wokovu wa pokea, toa ubarikiwe. Ni wokovu wa miujiza, ni wokovu wa baraka tu. Lakini kupata mateso kwa ajili ya Injili, hiyo ni zamani sana. Kufungwa kwa ajili ya Injili zamani, kuuawa kwa ajili ya waliyataka wenyewe, wale walikuwa wana maarifa. Sasa hivi ni wokovu wa kizazi cha digitali, ni wokovu wa kizazi cha mwaka 2000. Kwa ni wokovu tu wa mwendo kasi. We njoo na kiduku chako, wewe utabarikiwa. Wewe kapate cheo, ukienda kwa mganga, Mungu anasaidiana na mganga, yani Mungu anasaidiana na mganga, sawa. We kapate cheo, Mungu anasaidiana na bosi, unampa rushwa ya ngono, we sawa. Unapate cheo, yani unaenda unajidhalilisha kwa mambo mengi, yani we twende. Huo ndio wokovu wa mwaka 2000, yani ni mikiki mikiki, ni wokovu wa kumsaidia Mungu. Unaona Mungu anachelewa, kwa hiyo hapa hebu ngoja nimsaidie. Ni wokovu wa kutaka Mungu afanye mapenzi yetu. Yaani Mungu afanye kile ambacho ninakitaka mimi. Mungu afanye yale ambayo tunayataka sisi. Mungu anipatie mchumba, Mungu anipatie mume, asiponipa tu najiongeza kwa mganga wa kienyeji, kwa nabii. Kosa kwa nabii, kwa mtume. Kosa kwa mtume na mimi mtume mwingine. Nikikosa hapo kwa mwalimu, nikikosa kwa mwalimu, kwa mchungaji, nikikosa kwa mchungaji, askofu fulani nimesikia maarufu, ukikosa hapo basi huyo kwa mganga wa kienyeji. Kwa nini? Mungu anachelewa. Huyo sio Mungu. Lakini Biblia hii inatufundisha kumfurahia Mungu katika nyakati zote. Ukisoma Biblia hii ambayo watu wa kizazi kuanzia yani miaka ya 90 kushuka chini, miaka ya 90 kushuka chini, wale watu walijaribu kutembea na Mungu kwenye Biblia bila kuongeza, bila kujiongeza. Walijaribu. Na unakuta hata walikuwa wakisema viwete wanatembea, walikuwa wanatembea kweli, akina Moses Scroll akiinua viwete, mnaona kabisa kweli mtu amepona. Unakuta mtu ukiambiwa kwamba alikuwa kipofu anaona, sio wale wale ambao wanachonga madili na watu, wanachonga madili na watu, alafu ndio wanashangaa tu, ametembea, ametembea, anachechemea, anatembea, anatembea. Lakini walemavu wengi unakuta wamekaa mahali fulani na wapo kila leo. Sio wangekuwa wanaenda kutembea huko. Lakini miaka 90 ulikuwa unasimuliwa matendo ya Mungu ambayo alikuwa akitembea na watu wake. Mungu akifanya unaambiwa amefanya kweli. Sio kizazi hiki. Na hao watu walikuwa wakipitia mateso, sio la kwamba labda wako kwenye magorofa, sio wanatembea kwenye helikopta, sio wanapita, no. Wanapitia mateso akina Klola. Wanavunjwa miguu kwa sababu ya imani. Na wao wanaendelea kufanya mambo makuu, wanaendelea kutenda mambo makubwa, wanaendelea kufanya ishara na maajabu zinatendeka kwa jina la Yesu. Inafanyika. Lakini wao hawana magorofa. Wakipata fedha unakuta ni watu wa kutawanya, sio watu wa kujilimbikizia mali. Lakini wa kizazi hiki yaani Mbarikiwa kwenda jela kwa ajili ya imani amepigwa na Mungu. Mwache akome. Tulimwambia, alikuwa ashauriki. Sio kila ushauri tunapokea. Ushauri utakaonipatia wa kunifanya nisonge mbele na imani nizidi kumpendeza Mungu, huo ndio ushikilia sana. Lakini wa kunifanya kwamba nikosane na Mungu, huo baba hausikilizwi. Unipe ushauri ambao sio ushauri ambao umetoka nao kwenye ufunuo, sio unipe ushauri ambao umetoka nao kwenye theolojia, umetoka nao na tafsiri zako za kithiolojia. Unipe ushauri ambao na huo ushauri haupingani na Biblia. Unanisomea kwenye Biblia, unasema Biblia imesema na mimi nasema lakini Biblia imesema hivi. Nikifanya hivi Biblia inanisupport. Nikifanya hivi nakuwa nimetoka nje ya maandiko. Uone ushauri unipe nitaenda nao. Lakini unaotoka nje ya humu, unaotoka nje ya hapa, hapo mtu wa Mungu ndakuona tunampigia mbuzi gitaa. Na kama Biblia ingeona kwamba labda mtu kwenda gerezani kwa sababu ya Injili, kwa sababu ya kukemea uovu kama Yohana alivyokuwa akikemea hapa, isinge. Kama ingeona kwamba kufanya hivyo kwenda gerezani kwa ajili ya Injili ni aibu, basi Biblia kuna mambo Ingeyaficha, isingeandika. Lakini yaliandikwa ili yawe mifano kwetu na kujua kwamba hata sisi tunapopita tusije tukafedheka na kuona aibu kwamba Mungu uko wapi. Tusije tukajua kwamba kwa Yesu ni tambarare kama tulivyoimbiwa zamani. Tusije tukaamini hivyo kwamba kwa Yesu kuna kupata vitu vingi kwa ajili ya imani, lakini kuna kupoteza vitu vingi kwa ajili ya imani. Unaweza ukapata cheo kwa ajili ya imani na unaweza ukapoteza hata cheo kwa ajili ya imani. Unaweza ukapata watoto kwa imani na unaweza ukakosa watoto kwa imani. Hiyo hiyo. Sasa na ukiangalia hapa katika Matendo, Herode huyo huyo, Matendo 12 mstari wa 12, Biblia inasema panapo majira yale ya Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa, akamuua Yakobo ndugu yake Yohana, akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro siku hizo hizo. Sasa unaona, unaangalia hapa, Herode ni mtu ambaye alilitesa kanisa, akawatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Mungu akubadilika kuwa Mungu. Mungu akubadilika kwamba sasa na wale watu wakusema kwamba sasa Mungu mbona unatutesa? Mungu sisi tulitegemea. Na ukiangalia Petro ambaye alikamatwa hapa, aliahidiwa na Yesu kwamba utapata mara 100 duniani na uzima wa milele. Basi Petro akajua kwamba atapata mavyeo mara 100, akajua atapata magari mara 100, atapata mavitu, mafedha, matrillions. Akajua ndivyo atakavyopata. Lakini unashangaa akapata mateso mara 100, akapitia adha mara 100, hakupata vitu vya dunia hii mara 100. Kuta mtu mwingine tu hamchi Mungu, hana utu, hana ubinadamu, ana roho mbaya. Unashangaa tu ghafla binivuka panda cheo, haijalishi amepita njia gani, haijalishi yani amepita njia gani, haijalishi chocheo amekipataje, haijalishi huo maarufu ameupataje. Utasikia oh, ameinuliwa na Mungu, Mungu amemuinua. We, una uthibitisho gani kama ni Mungu amemuinua? Una uthibitisho gani kwamba hicho cheo kinatokana na Mungu? Una uthibitisho gani? Ni mtu ambaye anaumiza watu, watu wanaumia kwa ajili yake, watu wanalia, hawafurahishwi na yeye, matendo yake ni mabaya. Oh, ameinuliwa na Mungu, Mungu amemuinua, amemwadhibu Mbarikiwa, amempeleka gerezani. Mungu awi Mungu kwa sababu watu wanapata wema tu. Mungu anakuwa Mungu. Leo hii tunaisoma Biblia. Ukisoma hii Biblia, kwa mfano nikasoma katika Marko 6 mstari sura ya 6 mstari wa 17. Kwa maana Herode mwenyewe alikuwa ametuma watu akamkamata Yohana akamfunga gerezani kwa ajili ya Herodia mkewe Filipo ndugu yake, kwa kuwa amemuoa. Kwa sababu Yohana alimwambia Herode, si halali kwako kuwa na mke wa nduguyo. Yohana akaenda kwa mfalme akamwambia, si halali kwako kuwa na mke wa nduguyo. Si halali yako huyo. Sio halali yako ya kuchukua mke wa mtu. Pamoja na kwamba ni mfalme, una uwezo kumfanya lolote yoyote. Pamoja na kwamba ni mtawala, unaweza kumfanya yoyote, lolote, sana, muda wowote. Lakini si halali yako. Hicho ulichokifanya si halali yako. Ni kweli una mamlaka, umemchukua kimabavu. Uliyemchukulia mke wake hawezi kukufanya chochote, lakini si halali yako. Baada ya kuongea hivyo, Herode akatuma watu wakaenda kumkamata Yohana. Na haikutosha, mpaka mwisho wa siku Biblia inasema kwamba naye yule Herodia akamvizia akataka kumuua. Na mwisho wa siku Yohana aliuliwa. Haikubadilika kwamba sasa kwa sababu Yohana ameuawa basi hao wengine waseme hapana, Mungu haupo. Kwa nini umeruhusu Yohana afe? Basi we Mungu haupo. Mungu, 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 umemwacha mtu wako Yohana ambaye alikuwa mbatizaji, ambaye ndiye alikuwa anatengeneza njia, alikuwa ananyosha mapito ya Bwana, lakini Mungu umemuua mpaka umemkamata, umemweka gerezani. Tumeomba we, tumeomba, lakini Mungu hujatokea. Tumelia, tumefunga, lakini Mungu hujatokea. Isitoshe ukamuua. Basi Mungu hauko. Unakuta baba zetu wa imani hawakufanya hivyo. Haijatosha hata tu kusema kwamba sasa Mungu, kwa kuwa umemuua Yohana, basi hatutakuabudu tena.